Leo ni Jumatatu ya tarehe 5 mwaka ikiwa bado ni 2025, mwezi tupo mwezi wa 5. Tulipata muda wa kupiga story na Lawrence pindi Simba Sports ilipokuwa na kazi ya kukabiliana na Mashujaa. Mchezo ulimalizika katika dakika 90, nyongeza ikawa sababu ya malalamiko kwa mashabiki walio wengi, lakini ukiachilia hilo pia Kefa Kayombo ni mmoja wa watu ambao wamezungumzwa hii weekend nzima mpaka Jumatatu ya hii leo. Lawrence, mimi natamani kujua hali yako ipo vipi asubuhi ya leo.
Jafet, namshukuru Mungu ambaye ndo anatujalia afya na uzima. Ni jambo la heri kumshukuru kwa sababu kuna watu wengine wameamka leo wana changamoto za maradhi na mambo mengine. Unapoamka na afya njema ni jambo unamshukuru yeye kwa sababu tunamtegemea yeye kwa ajili ya ulinzi. Tunaenda kulala tujue ya usiku ni mengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sija kwa Jafet.
Mimi nashukuru pia Mwenyezi Mungu kama ulivyo buheri na kwangu pia kumekucha hivyo. Ulikuwepo uwanja wa KMC. Nianzie hapo kabla sijaenda kwa Tajiri Mo, naye pia nataka kudhamini vilabu 10. Ulitazama maamuzi ya mwamuzi kutafsiri sheria 17 ikiwa ni sahihi katika yale aliyoyafanya uwanjani?
Nilikuwepo uwanjani dakika zote 90 nilikuwepo. Sema katika namna mtu anavyotoa milio ni vile ambavyo unataka iwe, kumbe mpira hautaki vile unavyotaka iwe. Mpira tukauangalie na tushuhudie. Nadhani marefu wamepitia sheria 17. Unaangalia mchezo ulivyo. Yule anayepoteza muda anapoteza kwa manufaa yake, apate kunufaika kwamba mpira usichezwe zaidi ya anufaike na kile alichokipata. Ndio alichokuwa anapambania Mashujaa. Lakini refa anasimamia kutengeneza haki, maana ndio muamuzi kati ya Simba na Mashujaa. Muda mwingi unaona Mashujaa anapambana kupoteza muda. Refa anakupa kadi ya njano kama onyo, lakini unapewa wewe onyo, ulisikili ile onyo, unajaribu kudharau mamlaka ya refa. Ndicho alichomfanyia yule goalkeeper wa Mashujaa kwamba mpira huko uwanjani unatakiwa utolewe kule ipigwe kona, yeye anausogeza ndani kuonyesha kwamba waendelee kupoteza muda na kuwahamakisha mashabiki wa Simba. Watu wakihamaki mle uwanjani, amani ikipotea, naye atakiwa kuituliza amani uwanjani, nadhani ni refa. Kwa hiyo nafikiri Kayombo alitekeleza sheria zile. Wale watu Mashujaa walikuwa wanapambana kupoteza muda, lakini hata hizo dakika zilizoongezwa zilikuwa ni za wote. Unaona Mashujaa anataka kwenda kupata goli la pili, ni utulivu tu, yeye mwenyewe kakosa utulivu yule mshambuliaji alikuwa anapiga chuma ya mbili na kututawanya uwanjani. Nadhani tungeondoka na vichwa chini na tungetawanyika muda ule ule kwa sababu namna haina. Lakini unaona dakika zile za nyongeza ni za wote. Muda mwingine hizi timu unajiuliza, kwa mfano Mashujaa ungekuwa wanapambana namna hii kwenye timu zingine ambazo ni size yao, wasingekuwa pale wanapambania kushuka daraja. Lakini unapopambana kwa ajili ya mechi moja, niliongea hata siku ya wakati tunahoji, nikamwambia milioni 100 hii hata wawekee milioni 500, muda mwingine unakuwa ni mzigo kwao ambao wanashindwa kukabiliana nao. Kwa hiyo mimi niseme refa hana baya na shemeji yetu hana baya, ambaye refa alishasema mzigo uwe nje, shemeji akasema mzigo huu ndani. Kwa hiyo nimwambia shemeji huna baya, utaondoka wiki ijayo Dar es Salaam.
Umeniweka kwenye fumbo zito la shemeji yako, lakini nina swali. Kuna moja ya shabiki wa Young Africans yeye alitoka na kuwaita uongozi wa TFF bodi ya ligi watakuwa na ni mapunguani katika hiki ambacho kinaendelea, katika lile ambalo wamelisherehekea mara baada ya shauri la Young Africans kutupiliwa mbali na kasi. Sahihi kwa kauli aliyoitumia kutoa maoni yake?
Hiyo ni shida ya afya ya akili. Unapomuita punguani, kwa nini umuite mtu punguani? Yaani unajua wanasema unaposhiriki na mtu mara nyingi unapofanya vitu ambavyo ni viovu visivyokuwa na haki, jitahidi kumlinda yule mtu uliye naye, usikorofishane naye. Wao sasa hivi wanatoa milio kwa sababu bodi ya ligi wameisema, bodi ya ligi wameishambulia bodi ya ligi. Wengine wanasema bodi ya ligi ndio imeruhusu vipengele hivi vya timu 8 kudhaminiwa na mtu mmoja. Bodi ya ligi hii ndio imeruhusu kina Mwigulu na Black Star yake kuwa na wachezaji 21 wa kigeni. Ni bodi ya ligi ambayo imeruhusu mambo hayo. Wanaruhusu, wanafumbia macho, akina Jemedari wanapiga kelele kila siku, mbona mpira wetu kama unaendeshwa tofauti na taratibu za mpira mwingine, kwa sababu hivi vitu haviko kwenye usawa wa mpira, wanalalamika kila siku. Lakini bodi ya ligi kwa sababu wao na Yanga wanajua wao waliofanyika, kwa sababu mtandao huu unachoonekana ni baada ya Babla kukataa ule mkataba wa kudhaminiwa timu zote na GSM. Kwa hiyo Babla alivyokataa ule mkataba, bodi ya ligi tayari zile hela walishakula. Wanarudishaje hela kwa GSM? Inabidi wapitie mlango wa nyuma kwa kudhamini timu moja moja, wakamruhusu bana, basi tutakuruhusu vilabu vingine uvidhamini katika mfumo huo. Kwa hiyo maana hiki wao Yanga na bodi ya ligi akimuita mtu namna ile, maana hata yeye kwa sababu kile kikao walikuwa pamoja na ili jambo waliliunda pamoja. Kwa hiyo mwisho wa siku wakishakorofishana, kwa sababu mambo haya tuliyaona hata kati ya Azam na Yanga, baada ya kukorofishana kila mtu alivuliwa nguo zake yukoje, mpaka leo wamebaki kimya, hawajatueleza ukweli halisi wa yale mashindano na vitu vingine. Ni bodi ya ligi ambayo imewafichia Yanga mpaka leo. Leo akitoka shabiki wa Yanga kaanza kuwatukana bodi ya ligi, nadhani hajielewi, yeye ndo ana tatizo zaidi. Kwa namna hiyo sio sahihi kusema hivyo, nadhani yeye ndo hayuko sawa.
Kwenye hilo ambalo umelizungumzia hapo kuhusiana na GSM na vilabu ambavyo vina udhamini wake, Mo, kuna taarifa imetoka kupitia ukurasa wa Salim Kikeke kwamba yupo tayari sasa kudhamini vilabu 10 msimu wa 25 23, dau la milioni 300 mpaka 500. Kwa upande wenu ninyi wana Simba mnalipokeaje swala hili? Linakwenda kufanya ligi iwe na ushindani au linadhoofisha ushindani wa ligi?
Jafeti, kuna vitu vingine ambavyo kiweledi wanasema hata ukiwa na mtoto ndani unamlea, unapojaribu kumkanya kwa maneno, lakini yule mtoto anakomaa na maneno na anakuwa asikii. Mwisho wa siku inabidi ufanye vitendo, uchukue bakola upate kumtandika ajue ili kweli baba kakataa. Sisi ambao ndio role model wa mpira Simba tunaimba kila siku tukitumia na baadhi ya waandishi, jamani, huu mfumo wa kudhamini zaidi ya timu 8 sio afya ya mpira, kwa sababu mtu akishakudhamini tayari amekuwa bosi wako, huwezi kupingana na bosi wako. Tunaona matokeo ambayo timu ambazo zina udhamini wa GSM namna zinavyokutana na Yanga na namna zinazokutana na Simba. Watu wanajivunia kusema oh, kwamba sisi tunasema timu ambazo zimedhaminiwa na GSM zimepigwa 5-5 na Simba naye kapigwa 5. Tumepigwa 5 sisi Simba sawa, lakini wakati tunapigwa sisi 5 kuna shida ambayo ilikuwepo ndani ya wachezaji na tulisema hivi, tumeondoa wachezaji wenye viwango na walikuwepo pale mpaka wengine wako kwao, sawa. Ina maana tayari wao walifanya kuwalipa watu mishahara ambao wakiwa ndani ya Simba. Unaona namna madhara ya GSM kudhamini timu nyingi zinapoleta shida. Inaonyesha tu namna anapopambana na Yanga na anapopambana na Simba, usawa huu wa mechi ukoje. Kwa hiyo namna ambavyo Mo ameamua na yeye kusema alete nguvu hiyo ni jambo ambalo anasema kwa kusema kwa maneno watu hawasikii, basi wote tuingie mzigoni. Niliongea hata juzi wakati tunajua baada ya mechi nikasema haiwezekani shamba mmepakana hivi, mmoja avune gunia 100, wewe uondoke na debe 2 mwaka wa kwanza, aondoke na debe 100, wewe uondoke na debe 2 mwaka wa pili. Itakuwa ni jambo la ajabu ambalo wewe kiakili utakuwa hauko sawa. Lakini kama uko sawa lazima nawe uumize kichwa, kwa nini huyu apate wewe usipate? Na shamba mmepakana, ardhi ni ile ile, shida nini? Mpira ni huu huu, sisi wote ni Watanzania. Hivi wanavyovifanya tumejaribu kukemea, hawataki kusikia. Kwa hiyo mwisho Mo naye lazima aje kwa vitendo ili tujue mpaka mwisho wa siku tukiona kweli tumeharibu mpira tutarudi kwenye mstari tuongee lugha moja. Maana ndo anachotaka. Hata juzi mimi niliwaambia wao wamedhamini timu, lakini ndafika stage na sisi marefa nao wana maisha. Tunaposema tunataka hela kwenye timu, wachezaji wanataka hela, hata wao marefa nao wanataka hela, nao ni binadamu. Kwa hiyo tutaishi katika mchezo huo mpaka milio itakapozidi, wataona kwamba hiki tunachokifanya sio kizuri, turudi kwenye mstari ili kuokoa mpira wetu. Maana mwisho wa siku watu wameimba, wanaongea, mwisho wa siku wanajitetea, ubora wa Yanga ndo anapelekea makosa ya wapinzani, vitu vya kijinga visivyokuwepo. Tunaongea kwa ajili ya kusaidia mpira. Mpira umekuwa biashara. Watu wamepambania, umefika hapa, lakini kuna mtu mmoja anakuja kwa sababu ya manufaa yake. Wewe unalazimisha timu isishinde, timu isifungwe ili iweje? Unapolazimisha timu isifungwe, hata kocha yule kaongea yule Side kasema ligi yetu haina ubora. Haina ubora kwa sababu gani? Timu hazichezi katika kiwango kile anachotarajia.
Zungumzia ushindani.
Ushindani hamna. Mtu anaandaa timu akapambana na timu, timu inaenda inatoa boko yenyewe, timu inaenda, yani mchezaji hana namna ya kupambana. Unaona kama yule walivyokata mkataba ile mechi ya kwanza, yule beki wa Fountain Gate nani, Laurent Makame. Goli ile la Mzize baada ya kwenda kuokoa, wanaona ndio utaratibu atachukua na Yanga. Yanga wenyewe wamekata mkataba ule wakachana, wamechana kwa sababu gani? Unacheza chini ya kiwango. Leo unacheza chini ya kiwango ya Fountain Gate. Ukipewa Yanga pale, Yanga ameona kuna vitu vingi vya kutamanisha ambavyo kesho vitakutoa mchezoni. Kwa hiyo wao tuliongea kwa sauti, tuliongea kwa maneno, wakashindwa kutusikiliza. Mo kuja kudhamini timu 10, heshima itakuwepo ili milio ipatikane iwe mingi zaidi, turudi kwenye mstari kuutetea mpira wetu.
Thamani ya ligi, thamani ya vilabu, thamani ya wachezaji ambao wanatoka mataifa mbalimbali kuja kucheza hapa, unaiona itaendelea kuwepo licha ya kuwa ushindani utakuwa ni dhaifu kwa sababu ya Mo anataka pia na yeye kuonyesha hili swala anaweza kulifanya, sio GSM peke yake.
Wachezaji wa nje watatugeuza si shamba la bibi, kuja kuvuna mafao wakanufaike. Unaona kama Nobo vile kachukua hela yake keshaenda kule, umeona Victor Akbani kaja kazunguka Zanzibar kaenda Coastal Union karudi hapa shamba la bibi keshavuna mahela yake kaondoka nje ya nchi. Kwa hiyo watu kuja watakuja kwa wingi kwa sababu hela zipo, lakini kwa namna mpira wetu tunaupeleka kaburini kwa sababu jinsi ilivyo, unataka uone mtu apambane leo zeni aende Simba pale, aende Yanga au aende Azam, mwisho wa siku aende hata nje. Unaona yule kijana nani Selemani Mwalimu kapambana pale Fountain Gate, leo yuko Wydad, sio kwa sababu ya kubebwa, amepambana ligi kwa sababu ya ushindani. Onyesha ushindani, milango ifunguke. Sisi hatutaki kuja tu na wageni, hata sisi tunataka watoke nje wakalete hela za nje. Kwa hiyo mwisho wa siku tukiwa na mfumo huu wa mpira tutageuka shamba la bibi, ambacho unaona kama leo Black Star na wachezaji zaidi ya 21 wanakufanyia nini? Sawa, leo hii unapambania si nafasi ya nne, yani namna Ushindani ulionao hauonyeshi chochote. Unawalipa watu hela za bure, wanakusanya, ni shamba la bibi, wanachukua hela na kuondoka. Kwa hiyo ligi yetu itageuka tu shamba la bibi, lakini manufaa kama mpira kwa ajili ya msaada wa mpira wetu wa nchi na timu ya taifa, sioni picha hiyo.
Unaiona wapi sasa taswira ya michuano ya kimataifa kama kutakuwa kuna urahisi wa kupata matokeo ambayo yatakupa ubingwa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara?
Majibu yameonekana, wala sio swala la kutumia nguvu. Yule anayecheza mpira kwa kupewa ushindani halisi, kwa sababu kudhaminiwa timu nane hizi zimeambiwa kabisa kwamba mechi na Simba iwe bato, ukipata sare una mzigo, ukishinda una mzigo. Namna ambavyo Simba anatoka jasho, kutoka jasho Simba kwenye ligi ndicho ambacho kimempeleka leo kuwa fainali. Sawa, ambacho hata wachambuzi wengi walisema Simba hii labda miaka mitatu, lakini ndani ya miaka mitatu sisi tumepewa kazi, tumepambana timu kuipeleka miaka mitatu, tumepambana ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu ugumu tuliopambana nao, wachezaji wale wamebidi wajiamini, wachezaji wale wamebidi wakomae.
Ndani ya mwaka mmoja?
Maneno ya kinaua kutoka kwa ndani ya Simba na kutoka nje ya Simba, ina maana inabidi apambane kuwaonyesha kile wanachomsema kiko tofauti na uwezo zaidi ya huo. Unaona wale wenzetu ambao mpira unapewa kiurahisi, matokeo yanapewa kiurahisi kwamba ni bora ni bora, lakini ukiingia uwanjani hawapewi kipimo hicho. Benjamin Mkapa goli moja, uende robo finali, wameshindwa na wana wachezaji karibu krimu yote ya mpira wa Tanzania, wana Chama, wana Dube, wana Aziz Ki, wana Pacome. Ukitaja hayo majina ya watu huwezi kujiuliza kwamba atakosa goli moja kwa Mkapa. Kwa hiyo mwisho wa siku atakayepata ushindani atakuwa imara. Huyu ambaye anataka kuandaa mazingira ya mechi kuwa level kwake atavuna alichopanda.
Unaamini wapo viongozi wanaotumia mpira kama njia ya wao kutafutia majina kwa upande wa kisiasa, kisha mara baada ya hapo wanatimuka kwenda kutumikia maeneo mengine tofauti na mpira?
Ndio mfumo ambao nchi yetu imejijengea hivyo. Watu wengi wamepita kwenye mpira ambao wengine watu walikuwa hawajulikani. Japo ana hela lakini watu walikuwa hawamjui. Lakini ukishaingia kwenye mpira ni jukwaa ambalo linakutambulisha haraka sana. Leo hii unaona hata unasema GSM leo hii labda anaimbwa kila sehemu kwa sababu kapita kwenye mpira baada ya kuwa yuko Yanga alikuwa anajulikana, lakini sio kwa kiwango hichi ambacho anajulikana. Sawa, kwa hiyo mpira ni jukwaa ambalo linawatambulisha watu kwa muda mrefu na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo watu wengi hata wenye pesa wanaona bora nikiingia kwenye mpira nitajitangaza mapema itakuwa rahisi, kwa sababu leo hii kila siku utaonana na vyombo vya habari vitakujadili wewe, utakuwa midomoni mwa redio, mwa TV kwa mara kwa mara. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linawatambulisha watu. Kwa hiyo watu wanakuja na hela kwenye mpira ili wapate kujitambulisha, zeni wana malengo yao ambayo walionao, wanapata kufanikiwa. Lakini kama ni malengo ya mpira unakuta muda mwingine sio kweli, kwa sababu leo hii Black Star angesema wanataka kweli kwa ajili ya kujenga mpira, nadhani wangeanzisha academy, wangejenga vituo vya michezo kuliko ambazo hela hizi wanawapa wageni ambazo hazina sababu, lakini wanatafuta sababu ya mapema ya kujulikana na lengo walionalo, ndio maana inakuwa. Lakini kama unataka kuendeleza mpira, anzisha academy, anzisha vituo vya michezo vya miaka 16, 15, nadhani utajua kweli unaujenga mpira katika misingi ambayo inatakiwa. Lakini mtu anakuja ghafla hata anakusanya watu namna gani hivyo apate manufaa, ana lake jambo ambalo walilonalo.
Nyumbani kwa JKT Meja Jenerali Isamuhyo, Simba Sports anatua pale saa 10 kamili za jioni. JKT unawatazamaje kwa namna ambavyo wanakwenda kuhakikisha kwamba wanaizuia Simba Sports kupata matokeo, na Simba Sports umewatazamaje kwa mechi yao ya mwisho ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa namna wanavyoiendea mechi ya hii leo?
Mechi ni ngumu. Kwanza tumemjeruhi ndugu yake Mashujaa, nadhani anaenda kupambana na mwanajeshi mwingine. Kwa hiyo ni namna ambavyo kwanza juzi wameondoka na hasira, tunaenda kukutana nao tena wanajeshi wengine JKT Tanzania. Lakini sasa mchezo utakuwa mgumu, lakini nimpongeze Fadlu Davids kwa sababu kila mechi anakuja na mfumo mwingine na akili nyingine, kwa sababu hii ni jambo zuri, kwa sababu mechi zinapoendea mwisho zimekuwa na challenge kubwa, kwanza kwa kuangalia wachezaji wasije wakaumia, kwa sababu kwanza ana mechi kubwa ambazo anaziangalia mbele. Kuna mechi ya CRDB, kuna mechi, kwa hiyo mechi ni ngumu. Kwa mwisho wa siku rotation anayofanya ni kwa ajili ya kusaidia timu walau kukua na nguvu ya kuweza kupambana. JKT hawana cha kupoteza, nafikiri wanakuja mazima kama ambavyo Mashujaa alikuja, lakini ni ahidi tu mechi itakuwa ngumu, mechi ya kupambana, lakini point tatu tunazipata, sina shida kabisa, sina wasiwasi.
Kabisa. Kuna kiporo kitakachochacha.
Hakuna kipolo kitakachochacha. Yaani ndimu ziko za kutosha sana, ndimu zipo za kutosha sana.
Unajatulia.
Yaani ndimu za kutosha. Mechi ikiisha watu wanajaza mate kwenye ndoo, tushakamua ndimu za kutosha. Kwa hiyo wao wajiandae JKT, sina wasiwasi. Na watu wa milio waandae sauti zao. Baada ya mechi ya Simba lazima kuwe na milio. Lazima uizungumzie Simba. Leo tumemaliza mechi ya Mashujaa, story mjini ni Simba. Hata swala la kombe lao la Muungano hawajadili tena. Kama una kombe kubwa, kwa nini ulijadili?
Yaani kombe kubwa kama muungano limefunikwa na stress.
Unaamka na Simba. Hakuna story, ni story za Simba tu. Kuanzia vijiwe vyao vya kidijitali, kuanzia wasemaji wao, kuanzia my friends wao, wanaizungumzia Simba tu. Huo ndio ukubwa wa Simba, kwamba ichopo lazima uizungumzie mnyama.
Kwa hiyo ubaya ubwela ndio.
Ubaya ubwela ndio tumeuonyesha, na ubaya ubwela watauhubiri sana mpaka kwenye vilabu vyao.
Hatuna namna.
Mwite Lawrence anakuambia hakuna kiporo kitakachochacha, ndimu ni nyingi, wao kazi yao ni kutema mate tu. Nasubiri dakika 90 za Meja Jenerali Isamuhyo zitaamua kwa upande wa Simba Sports kiporo chake kupashika vizuri au ndo kitachacha. Tunasubiri yote kuona, na tumezungumza mengi, miongoni mwa hayo ni yale ambayo yamejiri jana kwa Mohamed Dewji kutangaza kuwa naye 25 26 basi yupo tayari kudhamini vilabu 10. Itakuwa vipi? Sisi tunasubiri mengi ili tukupashe habari. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Rambaza nasi katika kila kona ya kimitandao jamii kwa jina la Wispoti TV.